Na mwili wangu una ganzi, tulipofika misiwezi, nisijeshikwa na maradhi ya presha ndani ya moyo wangu. Mengi umefanya inatosha, acha nivute pumzi, tabia yako yaniachaga hoi mama ah.
Vitu ambavyo this time around ambavyo mimi vinanikosti sana kufanya kazi mwenyewe bila management, kwanza ni kuchelewa kuachia kazi. Mara nyingi sisi ambao hatutoi hela nyingi kwa producers, kazi zetu huwa zinachelewa. Yani huwezi kukwepa hiyo, yani like lazima uchelewe. Kwa hiyo hicho kwanza ndo ni kitu kikubwa, afu ni kitu ambacho kiukweli hata wadau wa muziki hawakipendi. Yani ile umetoa nyimbo umekaa miezi miwili hujatoa, watu lazima, yani mtu yule ambaye anataka sasa akuamini, akusikilize zaidi, unakuwa unamvunja moyo, unaona mbona sana anachelewesha, baada anabahatisha, kumbe no una ngoma nyingi ndani, lakini sasa mpaka iishe mixing mzee, yani hapo ni tabu, you see. Lakini pia kuna swala la kushoot on time pia, kwa sababu mimi naamini management zinavyofanya kwa wasanii wengine ni kwamba hata ukikutana na msanii sasa hivi wa WCB au wa management yoyote kubwa, utakuta na video 3 4 ndani ambazo asha shoot, you see. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho pia kinamfanya mtu a relax, afanye ngoma nzuri, kwa sababu vitu vipo kwenye mpangilio. So mambo ya kuachia kazi ni changamoto kubwa sana kwetu bado.
Namba yangu usipige, niko busy, maana kila siku wewe ni wewe unanifanya nilie. Labda baadaye, nipe muda nifikiri, mpaka donda litapopona. Sura yangu ndo
The reason kwa nini wasanii sasa hivi hawatusui kwa nyimbo moja tu ni kwa sababu mziki ushafanyika. Zamani ilikuwa akitoka akiimba Ali anasikika ni Ali, ana style yake. Akisikika ukimsikia Juma Nature unamsikia ni mtu wa style yake. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anamshangaa ule unaimbaje huyu? Kwa hiyo mtu anakuwa, unakuta mtu anakuja kuwa star mkubwa kwa sababu anakuwa na style yake. Wengi wetu sasa hivi tumekuwa ni watu ambao sasa tunafanya muziki ambao washafanya kaka zetu. So na ndio maana unakuta nikitoa mimi nyimbo kuna mwingine ataifananisha, nimeimba kama Diamond, nimeimba kama Ali. You see, akiimba fulani, huyu kaimba kama watoto wa TMK, you see. Kuna vitu kama hivyo vinakuwa vipo kwa sababu mziki ushatengenezwa. Kwa hiyo sisi tunaufanya sasa, tunaufanya kwa ile style ambayo ishafanywa before na wenzetu. Na ndio maana unaona sasa hivi hata inabidi upambane, inabidi wewe una juhudi. Na ndio maana ukitoa nyimbo moja huwezi kufanikiwa, lazima utoe nyingi uaminishe watu ili watu wazidi kukusupport.
mpaka donda litapopona. Sura yangu ndo utaiona. Maana nimeshachoshwaga. Jana umeniambia umekosa, unarudia yale yale. Umeshajua na maumivu unatonesha pale pale. Maana kwenye mapenzi mwenzako mdhaifu sio kama wale. Nipe muda baadaye mimi nikae nifikiri.
Kinachofanya video zangu ziwe zina idea tofauti ni kwa sababu ni sijui niseme ni strategy yangu, ni strategy tu kwa sababu mimi niliamini kwamba unajua sasa hivi accessibility ya kufanya video hata kufanya audio, unajua sasa hivi ni easy tu, yani watu wanaweza kufanya. Lakini sasa sawa kufanya utafanya, unafanya nini? Umefanya kitu gani tofauti? So mara nyingi huwa nikifanya audio, nikitaka kushoot video ni lazima nifikirie ni kitu gani tofauti ambacho naweza nikakifanya kwenye video yangu na watu waseme yeah, you did something different. Wasanii ambao na feel ambao ni wasanii ambao wanachipukia sasa hivi, mmoja wao ni Marioo.
Chaguo lingine sina, kama nakufa acha nizikwe na wewe. Acha nikwambie tu, Siri ya moyo wangu, hata nikificha mboni zitaniumbua.
Marioo anafanya vizuri, ni mwandishi mzuri, kwa hiyo ana speed nzuri ya kufanya nyimbo na kutoa nyimbo.
Ila acha nikwambie tu siri ya moyo wangu, hata nikificha mboni zitaniumbua. Acha nikuoneshe kina na upana mapenzi yangu, na uwe wangu wa milele, niwe wako ifunanya.
Mwingine ambaye namfeel pia ni Fobi. Na feel Fobi anachokifanya, ni mtu ambaye anapambana sana. Ni mtu ambaye anapambana na mpaka hapa alipofika mimi naamini amepitia mengi. Ni mtu ambaye kiukweli ni mshikaji wangu. Kuna vitu vingi ambavyo amevipitia na najua, kwa hiyo ni mtu ambaye anapambana na feel muziki wake.
Ila sio kwamba silagi na kula, ila nikikukumbuka uje imenitawala dunia. Oh baby, baby, oh, oh, oh baby, baby.
Mwingine Wells. Napenda Karin anavyofanya pia. Napenda Karin anavyofanya show zake. Ya, anafanya vizuri shows. Kwa hiyo ni mtu pia ambaye naona anapambania muziki wake. Ya, na nakubali sana anachokifanya Karin.
Zile ngongongo zimepata funga semi, nitoe kimasomaso zikomeza onongwa. Ah, baby, yeah. Nionera tuyazike maneno, wapate habari hata kama wana bando. Yamekuwa leo ndio leo, shike nganganga usije kuchomoka. Ah, oh, habibi.
Okay, vitu ambavyo vimebadilika kwenye maisha yangu since nimeanza muziki, kwanza kujitambua. Kujitambua yani kivipi? Mimi wakati sijaachia nyimbo kabisa na watu kunitambua, nilikuwa hata siamini kama naweza nikafanya kitu, wala nilikuwa siamini kama naweza nikasimama stejini na nikatumbuiza watu wakafurahi. Kwa hiyo kuingia kwenye muziki imenifanya nijiamini, nione kwamba kumbe mimi nina kitu na watu wanatamani wakione zaidi. Yeah, kitu kingine nimeongeza watu. Nimeongeza watu kwa maana kwamba unajua sasa ukiwa underground kuna vitu ambavyo unashindwa kuvijua, unakuwa unashindwa kujua ni yupi wa kufanya naye kazi, yupi ambaye sio wa kufanya naye kazi. Kwa hiyo ina avoid pia kwenye waste time. Kwa hiyo nilipoingia nikatambua kumbe kuna watu ambao nitawahitaji mimi nifanye nao kazi kwenye muziki wangu ili uweze kufika. So hiyo pia imenifanya nijuane na watu wengi sana wa umuhimu kwenye muziki wangu.
Japo sili sikomi, kama mchawi ni yeye, we mweleze sikomi kumpenda yeye, anipe moyo mana kauli na kosa, urafiki na moyo wake mwenzenu, kauli na kosa, asichukulie poa, kumia sana inapoa, asichukulie poa.
Natamani nifanye collab na Alikiba. Natamani kufanya collab na Diamond. Natamani kufanya collab na Vanessa. Yeah, hao ni watu ambao natamani nifanye nao sana collab. Pia na Mavoko ni mtu ambaye natamani nifanye naye kazi. Kitu ambacho naona kitatokea baada ya kukutana na watu wote ni tuseme, niseme nini? Mimi naamini tutafanya kitu kikubwa kwa sababu ni watu ambao wote ambao nilikuwa mimi nawaangalia since way back, mimi nawaangalia nafanya muziki, nawaangalia. Kwa hiyo kwanza mimi naamini kitatokea kitu kizuri kwa sababu mimi napenda hata kusikiliza watu. Kwa hiyo mimi naamini nikifanya collab na hao wote au watu ambao nilokuambia hapa, man, ngoma lazima itakuwa kubwa.
Umenitega mazima, nikikuwaza kwa kina, nagundua you're my everything, na umenipa heshima, nikikuona na shiba. A girl you already know, njoo tucheze usiku mzima. Yeah, mwenzenu nampenda somebody, namtaka somebody.
Umeniteka.
Tega mazima, nikikuwaza kwa kina, nagundua you're my everything na umenipa heshima, nikikuona na shiba. Girl, you already know, njoo tucheze usiku mzima. Bana, mimi naitwa Shebby Medicine, pole ever since. Thank you very much for watching The Next MVP.
Mimi nitaumia. Motuliza penzi la wakamotuliza, puliza kama ya moto, puliza pa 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 pa. Motuliza penzi la wakamotuliza, mpera mpera sokitotuliza, puliza pa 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 pa. Ndo do so churu hola hola hey. I say my over mama do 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 so ah ah hola oh eh hola hola hola.
Kilo, yeah you, my baby, you dope kilo, yeah you.
Singida boy from the ghetto.
Kilo, yeah you, my baby, you dope kilo, yeah you.